Ufite ubukwe cyangwa ibindi birori muri rusange, wihangayika no kubura aho ucumbika, ntucikwe n'aya mahirwe. Tugufitiye inzu nziza y'ibyumba bitatu byo kuryamamo ndetse n'ibyumba bitatu byagenewe amasuku. Iyi nzu kuyikodesha ni nk'ubuntu kuko ibiciro byayo bishimishije. Mwadusanga i Kanombe ku 15 ku muhanda wa KK 78 hafi y'ishuri rya King David Academy. Waduhamagara kuri nimero zikurikira: +250 788601 200, cyangwa se waduhamagara +15157451262. Diaspora, iminsi mumaze muhendwa irahagije, nimutugane mubashe kubona ibyishimo murara mu nzu igezweho ndetse itanga ibyishimo. Radio Umurage.
Tulipomaliza kusikia mashukurani za watate na wamama ambao iko na watoto wenyewe walileta kupatia mabui za kupiganisha ugonjwa wa bwaki. Ndipo tulisogelea coordinator wa shirika hili ambaye anarepresente hapa Minembwe na kutuambia hao watenda mema ni wa nani na ujumbe gani unaweza kupana kwa watenda mema.
Mi naitwa Masusa Antoinette, niko coordinatrice wa shirika la Miséricorde na niko membre wa shirika la Safeco. Kwanza mi nashukuru Mama Neema anareprésente shirika la Safeco, njo mwenye alitukutanisha na Go Company. Tukaanza kwanza na Mama Gerina, njo alianzisha hii mafiga ya bui, kisha Go Company ikaendelea hivi. Go Company inamaliza miezi 2.5 iko nasaidia hawa watoto na wamama na wazazi. Tunawashukuru sana na tena tunabalomba baendelee kusaidia kwa juu watoto wangali na ile bugonjwa na watate wangali na ile udhaifu. Tunawashukuru sana kwa juu ile hii bui iko inasaidia sana,
Hii Go Company, hii shirika la Go Company lina mafiga ngapi hapa Minembwe?
inasaidia hii mafiga ya hapa tu kwa hapa kwa Budamu.
Ujumbe gani ambayo unaweza kupeana kuhusu hii ugonjwa wa bwaki katika milima mirefu? Juu ni wewe coordinator, unaona vinageuza nini? Unaweza lomba nini wale watenda mema?
Shi bote gisi mulisikia wazazi hapa na batate, tuko tunalomba baendelee baongeze miezi hivi gisi banamaliza miezi 2.5, baendelee kwa juu bapone mzuri ile bugonjwa ishe mumwili.
Coordinator wa shirika hili tunakushukuru sana.
Merci.
Mie naitwa kwa jina la Immaculée na niishi hapa ku Runundu. Watu wote kuko watate, watoto, wamama wajawazito, hao wote wanakuya kukunywa bui. Tunashukuru shirika la Go Company yenyewe linatupatia hii bui kwa kukomesha bwaki. Watoto walikuwa wanagonjwa bwaki na watate na wamama wajawazito, ilikuwa nguvu sana na shida sana, lakini tunashukuru hii shiriki ilifanya mzuri, watenda mema wenyewe walitusaidia. Kwa hiyo tunaona watoto wanaanza kugeuka na watate vile vile mwili naanza kugeuka. Tunawashukuru sana, na tena chenye tunaomba muendelee, watenda mema, muendelee kutufanyia vizuri na kutuongeza vingine vile vile. Tuone kama ile bwaki tutaikomesha na ikingaliki haijaisha, kwa juu hatujaona ile maziwa. Tunawaomba sana muendelee na tunawashukuru sana sana. Mungu awabariki, mnafanya vizuri.
Hii Go Company ambayo unatoka kuishukuru, tunapenda kujua inaikala mwa nchi gani kwa leo?
Amerika na mwenyewe sasa alitutambulisha kwa ile Go Company, tunamshukuru sana. Ni Mama Antoinette mwenyewe alitufanyia vile, na tunamshukuru sana, alitufanyia vizuri sana.
Majina yako?
Naitwa kwa jina la Nyabirori Chantal, kwangu ni hapa Runundu, ndio kwenye ninaishi.
Tunaona mko na watoto na watate hapa wa mingi, tunapenda kujua ni nini ambayo wanakuja kukamata hapa.
Hawa wote wenye uko naona hapa, tuko na watoto, tuko na watate, tuko na wamama wenye Na mimba tunakuya kila asubuhi, biko natupatia bui ya kukomesha ugonjwa. Watoto walikuwa wanaugua ugonjwa wa bwaki na wamama na watate wote kwa juu ya vita, lakini tukakuwa na bahati, tukaona watu wazuri watenda mema wakatuwazia wenye hatuyui wenye hatuyaona, wakawaza kutupatia bui ya kupatia watoto. Sasa kila asubuhi tuko tunakuya hapa kukamata bui sana, tulishukuru kwa juu tuko tunaona watoto wa mama wenyewe walikuwa walishagonjwa walishageuka, mimi naanza kurudia, tunafurahi sana sana.
Sasa mbele ya vita ya Minembwe, hii ugonjwa wa Bwaki mlikuwa mnaugua nayo?
Hatukukuwa nayo kwa juu tulikuwa na mangombe, watoto wetu walishazoea kukunywa maziwa. Kisha vita sasa, ngombe zikaisha, vitu yote vikaisha, hatuna tena mashamba. Sasa tukaona watenda mema wakatusaidia kutupatia bui ya watoto.
Wale watenda mema mnawajua wiko wapi?
Wiko Amerika. Ndio kwenye wiko, lakini hatuwajui, walituwaza hatuwajui. Lakini tuko tunasikia kama wiko na mama moya mwenye alitukutanisha nao, naitwa kwa jina la Neema. Ndio mwenye alituwaza akatukutanisha na wale wenye hatujui, ni watoto wetu, ni wamama zetu, walituwaza wakakumbuka kwao.
Nini ambao unaweza kuomba shirika la Go Company?
Chenye tunaomba kwa ile shirika ya Go Company, tunaomba waendeleshe kwa juu tungali na vita, hatuyaona maziwa. Bamingi wangali wanapenda kukunywa ile bui na wamama na watoto ni wengi, tungali tunazala na wenyewe tuko tunazala hatuna na maziwa ya kuwapatia. Waendeleshe sana, na tena tunawashukuru, Mungu awabariki kwenye wanatumikia, kwenye wanaonea mapato, Mungu aendelee kuwasaidia sana.
Asante sana, tunakushukuru.